Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, viva Tanzania, viva Tanzania, viva Matola, viva Vandaligije, viva Kanadi Dihalubu Kanavaro, viva Juma Mgunda. Naam, hiyo ndio unaweza kusema baada hilo ndio kuwa kutangazwa kama benchi la ufundi ambalo litaiongoza timu yetu ya taifa, yani kuelekea kufuzu CHAN, michuano ile ambayo ina involve wachezaji wa ndani katika ligi zetu zote za Afrika. Naam, kama unavyojua CHAN inaanza mwakani mwaka 2020, lakini sasa hizi ni hatua za kugombania hiyo. Na mechi yetu ya kwanza imeshatangazwa kwamba tutacheza na majirani zetu wa Kenya waliotuchabanga kwa magoli 3-2 huko Misri. Hivyo tutapiga nao kitita kwa ajili ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Sam, bahati nzuri ni kwamba makocha wetu wa saizi ndio maana tumeanza kuwapa tano kwamba viva, baada ya kuona wametaja kikosi chao na hawajawasahau wale wachezaji ambao ni mafundi na vipenzi vya Watanzania, yani kama alivyofanya kocha aliyepita, kocha ambaye anasadikika alikuwa ni dalali na sio kocha. Nazungumzia Emmanuel Amunike. Makocha hao wameweza kuwataja wachezaji walioachwa pia na Amunike kama mchezaji kama Shiza Kichuya, mchezaji kama Jonas Mkude na Ibrahim Ajibu. Sasa baada ya Mkude kuitwa na kikosi cha timu katika timu ya taifa ili kuweza kuenda kuweka nguvu za kutosha, Jonas Mkude aliulizwa na Wanavumbua TV nini anafikiria yeye. Alichosema Jonas Mkude, cha kwanza alianza kwa kushukuru kwa benchi lote la ufundi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa uhai, na anaamini kabisa kwamba wamekiona kiwango chake na yeye ataenda kuisaidia timu yetu ya taifa na kucheza kwa kadri anavyoweza. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Jonas Mkude, huku akiulizwa kwa nini ana nini mchango gani kwa timu ya taifa. Lengo lake anasema ni kuivusha timu hiyo ili iweze kutinga hatua hizo za CHAN na kuweza kuonesha kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ni experienced player na wana uwezo wa kufanya lolote pale wanapoitwa na makocha. Hiyo ndiyo Stars mpya.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.